Ni issue tu ya kibiashara na mtu anaangalia mafanikio zaidi sehemu nyingine ambako labda amewekewa mzigo mrefu mezani, ameona kwamba hapa Simba hawawezi kunitimizia lile ambalo ninalihitaji hata kama nimekaa nao kwa muda mrefu.
Simba Sports Club ndio sababu kwa nini Mohamed Hussein ameenda Yanga, kwa sababu mkataba wake ulisha muda tokea mwezi Januari. Simba walikuwa kimya mpaka mwishoni, na hata huu muda ambao wanaondoka mwishoni ndio Simba wameamka
Januari alikuwa akabakiza miezi 6.
miezi 6 amini. Kwa hiyo hata hii mwishoni alivyotoka Simba ndio wameanza kupiga simu mwishoni kutaka mapatano, ikiwa too late. Mohamed Hussein ametoa muda wa kutosha kwa Simba kuzungumza na kufanya maamuzi. Kwa hiyo taarifa za Kikachero nilizozipata mimi ni kwamba Zimbwe mwenyewe ilifika hatua aliona uongozi wa Simba hujamchukulia serious, naye mwenyewe akafeda, akaona basi natosha.
Ndio. Imetosha.
Kwa hiyo Simba ndo aliandaa hayo mazingira. Kama wangekuona mtaka abaki mapema, I believe Simba wangeweza kufanya kinachoweza kufanyika mapema, then Zimbwe angeendelea. Na ndio maana imempa hata ujasiri Ahmed Ally kutoa andiko refu kusema kwamba ni muda sahihi wa kumuona Zimbwe afanyaje, ametoka kwenye klabu hiyo. Lakini ukiangalia performance ya msimu uliopita na alivyomaliza, unaweza kusema angeweza kwenda tena Simba hata miaka miwili au hata mmoja, akiletewa na msaidizi angeweza kufika hata miwili. Lakini Simba wangu naona walikuwa tayari kwenye mazingira ya kuona wako tayari kumpoteza.
Sio kwamba wamezidiwa kete na Yanga
Hapana, hapana.
Lakini mchezaji kwa sababu hakuwa anafuatiliwa, nadhani kulikuwa kuna pre-contract. Nadhani Zimbwe alishafanya pre-contract na timu ambayo ameenda sasa hivi. Na for what I know ni of course mpunga ulikuwa ni pia mpunga ambao amewekewa ulikuwa ni mrefu sana.
ambao Zimbwe kawekewa
Ilikuwa ni ngumu kuweza kuukataa pia. Sasa huku hauzungumzi, huku hawa ambao hawakuonekana kuhitaji, alafu huku I say
shingapi hivi?
Alafu ukiangalia na ukame pia wa makombe, yani.
Lakini sasa baada ya kutoka unaenda wapi? Hapa ndo tunazungumza sababu ya kuwa anaenda hapo alipoenda. Taarifa zangu za kikachero zinaniambia kwamba Mohamed Hussein Zimbwe kwa sasa ninavyozungumza ni mchezaji wa Yanga kwa kandarasi ya miaka miwili. Umeelewa? Sasa kwa nini Yanga na sio timu nyingine? Sababu hiyo uliyosema wewe ipo kwenye kumfikirisha. Unajua eh? Unaenda timu gani? Level ya Simba, Yanga pia ipo. Kimataifa Yanga na project hizo hizo. Timu imekaa vizuri. Lakini kama unakumbuka miongoni mwa wachezaji ambao wameteseka sana kwenye hizi dabi za tano mfululizo, Zimbwe naye alikuwepo. Kuna time mpaka walikuwa wanalia yeye na Shomari. Kwa hiyo upande ule ule unakuita uende kwenye raha. Oh.
Lakini kipindi kile ambacho Simba nao wanachukua makombe misimu hiyo mfululizo kama Yanga wanavyofanya sasa hivi, Zimbwe alikuwepo pia.
Yeah.
Yanga walikuwa wako hoi.
Walikuwa wako hoi. Kwa hiyo muda ule ungemtaka isingekuwa rahisi kwenda.
Kwa hivyo vitu vinapokezana.
Kwa sasa ni rahisi kwa sababu hiyo timu iko kwenye njia, inafanya vizuri na wamekutesa sana. Kwa hiyo ile lugha ya kwamba if you cannot defeat them
join them.
John.
join them ndio hii ya Mohamed Hussein. Nataka kuamini nimemfikirisha hivyo kwamba tano zile nyingi sana, nimeteseka sana, sasa mimi naenda upande ule. Hiyo ni ya pili. Ya tatu na naona ni ofa nono ambayo Yanga ameweka mezani kumshawishi. Umeelewa? Kwangu mimi taarifa zangu za kikachero zinaniambia gharama ambayo Yanga wameingia au wataingia kwa miaka miwili kuwa na Mohamed Hussein pale Jangwani ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 150 ya Tanzania.
Ndio.
Ni zaidi?
Ya bilioni 1 na milioni 150 ya Tanzania kwa miaka miwili.
Yaani hizo gharama za usajili,
Na kila kitu.
Kila kitu.
Na kila kitu. Kwa mfano, ofa waliompa yeye alitaka milioni 500 za Tanzania.
Umepata mshtuko?
Signing fee
Signing on fee. Mjadala ulikuwa mrefu sana. Wakafika kwenye milioni 400 kwa miaka miwili.
400 sio mbaya.
400, sawa? Sasa kwa mshahara ambao Yanga wamemuofa Mohamed Hussein, milioni 25 kwa mwezi mmoja, ukizidisha miezi 24 kwa miaka miwili ni milioni 600. Ukichukua na ile signing on fee una bilioni 1 tayari. Kuna gharama za
Mshahara milioni 20,
25
25.
25.
Kuna gharama za kuwa balozi wa bidhaa mbalimbali za GSM. Ukichukua tu mfano akisema mpe milioni 5. Kwa hiyo ana 100 mwaka mmoja atakuwa na nyingine huko. Unaelewa?
yuko tununu.
Lakini chukua labda say Ofa nyingine ya kumvutia, tiketi za kwenda Dubai mbili, let's say kwenda nauli tu, let's say milioni 2 kasoro, kwa hiyo return mara mbili na yeye kutumia kule hoteli siku kadhaa kurudi. Umeelewa? Na bonus zile nyinginezo za performance yake na za timu. Hiyo sasa unapata hapo. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe kama Mohamed Hussein una miaka yako 28, ushafanya kila kitu Simba, umevuja jasho lote la ukweli, la weledi wa hali ya juu na nidhamu. Alafu inakuja timu ya Yanga ipo kwenye njia ya mafanikio, wanakwambia wewe uingie, alafu wanakuthaminisha hivi. Ni ngumu sana kusema siwezi kwenda. Sio, umeelewa?
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo Yanga wako serious mno.
Wakati tunaendelea kuzungumza hili, Mr. Verbs anatusikiliza hapa, ni msikilizaji wetu pia. Anasema Tunu, mimi binafsi kama Mr. Verbs wa Temeke kwa Aziz Ali, sijaelewa kwa nini Simba imeruhusu kuondokewa na mchezaji kama Shabalala kwa sasa. Mimi binafsi sijaelewa, naomba mnifafanulie zaidi. Mpaka Shaba anaondoka Simba hawakumuhitaji mchezaji, ama ni mchezaji hakuhitaji tena kuendelea kucheza Simba? Maana kwa upeo akili ya kawaida haingii akilini kuona Shaba anaondoka kwenye kikosi wakati ndiyo mlinzi bora wa nchi kwa upande wa kushoto kwa wachezaji wa ndani. Naomba kufahamishwa, Simba inajenga timu na timu inayojengwa wachezaji wa kwanza ambao huwa wanaangaliwa ni wale walio na ubora ndani ya kikosi, hasa wachezaji wa kikosi cha kwanza. Sasa inashangaza kuona Simba inamwacha mchezaji bora wa taifa, kapteni wao ambaye sio majeruhi, kuondoka kirahisi hivyo.
Kuna jambo hajalimalizia hapo. Amezungumza mengi na wewe atakuwa ni mwana Simba, eh?
Of course anapoandika tu anaonekana ni mwana Simba.
Yeah, amezungumza mengi lakini ambacho amesahau
Ameandika kwa uchungu.
ambacho amesahau ni kitu kimoja tu, kwamba angemalizia kwamba wakati unamruhusu Mohamed Hussein Shabalala ameondoka, ulivyokuwa unasoma wewe sasa, narudia ulivyokuwa unasoma wewe.
Ndio. Basi ongea kwa sauti yangu.
Bado pia imemruhusu beki mwingine wa kushoto, nasema natural left footed player Valentin Nouma kuondoka kwenye hii timu. Mabeki wawili wa kushoto ambao wote ni sema ni natural left footed players ambao unategemea asipokuwa huyo atakuwa huyo. Ukiangalia timu sasa hivi hakuna huyo mtu wa aina hiyo tena. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni nini kimewatokea? Ndio swali.
Sawa.
Okay, umemaliza? Wilson, kwa kumalizia tu hili la Mohamed Hussein. Tuangalie kwa namna ambavyo baadhi ya wachezaji ambao wametoka Simba kwenda Yanga Afrika na kile ambacho amekifanya. Unahisi Mohamed Hussein atakuwa ni yule yule ambaye ametoka Simba au ataenda kuwa bora zaidi au ndio atakuwa yale yale kwa baadhi ya wachezaji ambao wameenda Yanga Afrika na wengine sasa hivi wanatajwa kuachana na Yanga Afrika?
I believe Shaba ameondoka na kujiunga na Young Africans akiwa bado kwenye top ya performance yake. Sio?
Ndio.
Yes, akiwa top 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 kabisa. Season iliyopita ukipitia vikosi vya wataalamu wengi utaona Shaba bado yuko kwenye kikosi. Sio? Kwa hiyo ni kwa observation ya kwangu, jaribu kupitia hivi vikosi. Msimu uliopita still bado Shaba alikuwa yuko pale.
Tofauti na ilivyokuwa kwa Chama Clatous wakati anatoka Simba kwenda Yanga Afrika.
Unaweza eh? Possibly Props, inaweza kuwa ni tofauti na Chama Clatous kwa namna ambavyo alikuwa anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
Kwenye kikosi.
Na ndio maana mimi nilizungumza kwamba naamini hakuna aliyepoteza kwenye hii deal.
Kila mmoja kawini kwa nafasi yake.
Kila yes, ni win-win situation. Kila mmoja kawini kwa upande wake. Shaba bado kwenye top ya performance. Deal yake Kachero ame break down vizuri kwenye kile ambacho Shaba anaenda kupata kule Young Africans. Lakini on top anaenda kupata challenge mpya. Unajua sometimes tuna hizi kazi, unaweza ukafanya kazi sehemu ikafika hatua hata ukakosa morali ya kuamka tena kesho asubuhi na kwenda kazini.
Ndio. Inatokea.
Umeelewa? Sasa Shaba miaka 11, can you imagine? Sio, unazungumza coaches 16.
I say.
EFM.
Nembo ya taifa.